Chakula karibu sana, karibu sana. Haya, kabla mjaanza kunani baby, lazima tusali tumshukuru Mungu kwa ajili ya chakula na kila kitu, sawa?
God have mercy upon us.
Tuombe. Baba uliyeketi mahali pa juu, tunakushukuru sana kwa muda na wakati huu. Nasema asante kwa ajili ya chakula hichi. Ulisema mwanaume atatafuta kwa jasho na sisi wanawake tutazaa kwa uchungu. Nimekuwa nikimwambia mume wangu tangu wiki iliyopita kwamba mafuta ndani yametuishia, mchele umetuishia, lakini naona kwa maneno ya kibinadamu hajaelewa.
Kumekucha, kumekucha.
Na kuomba uongee naye ili labda aelewe kwamba mafuta ndani ya kula yameisha pamoja na mchele. Asante Baba. Baba, nakuomba umpe macho ya rohoni kwa sababu macho ya nyama imekuwa ni ngumu yeye kuona. Nywele zangu zimefumuka. Natamani umpe kibali cha yeye kuwa anajiongeza, anipe hela ya kusuka bila hata mimi kumuomba. Ninaamini Baba utanena naye. Baba. Mume wangu siku hizi amekuwa akichelewa sana kurudi usiku nyumbani. Anarudi saa 5, saa 6. Nimekuwa nikiongea naye lakini hanisikii. Sasa nataka sauti yako wewe ndio uongee naye. Sisemi kama kuna mchepuko au kimwanamke chochote, sijasema mimi. Lakini kama unakaona kama fine, sawa, achilia nguvu yako, achilia. Baba, ninakuomba kakapiga upofu, ukilema, ukafanye kakae bubu, kakiziwi. Ninapoongea sasa hivi Baba nakiona kinapoteketea. Sisemi kama kipo Baba, lakini kama kipo fanya kwa kazi yako wewe. Ninakushukuru Baba kwa ajili ya ndoa hii, kwa ajili ya chakula hichi. Leo sina mengi ya kusema, ni haya tu. Naomba Baba usikie. Naomba nikiamini. Amen.